Nimekutana na mdogo wako kabeba mabegi, anasema hivi kwamba hawezi kuishi na kaka ambaye hampambanii elimu yake.
Nimegundua pesa ndo shida, mpaka kuipata shughuli da, yani mpaka uwezo ndo ipate da, au pesa inaangalia sura nitakida, yani maisha magumu menyundo hata sina kuvunja ya maisha. We mjini uyo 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 kijumbe uyo uyo
Shemeji, nimekuja kufuata ule mzigo.
Kanuni ni ile ile, hakuna kilichobadilika.
Basi sawa, mimi nataka ule mzigo.
ukapokea wela yako tapokea chumbani, au utamwata kugea, we utatoka una kitu mfukoni.
Haya, nifuate.
Samahani mdogo wangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Bila samahani.
Hivi wakati unapishana na Naida alikwambia anaenda wapi?
Aliniambia anaenda kutafuta kufanya kazi za ndani na sio ndani ya mji huu, ni huko nje.
Basi sawa, ni hicho tu ndio nilichotaka kukuuliza.
Kwani Naida kwa nini ameamua kufanya hivyo?
Usomeni shuka kwamba sikutarajia haya, nafsi nagoma, moyo unadunda, najiuliza vipi kweli shukrani ya punda mateke.
Sijui kwa nini aliamua kutenda hivyo, ila mimi naona ni mipango ya Mungu. Mungu ndo kaamua iwe hivyo.
Basi sawa, mimi naenda zangu.
Asante.
Nimegundua pesa ndo shida, mpaka kuipata shughuli da, yani mpaka uwezo ndo ipate da, au pesa inaangalia sura nitakida, yani maisha magumu menyundo hata sina kuvunja ya maisha. We mjini maisha magumu, kila panapokucha fadhali ya jana. Ulaya nikagwatana alisema mandoka nkamkata.
Magimba, nakushukuru sana kwa kuniamsha kwenye usingizi.
Ah, mambo ya kawaida tu, usiwaze. Unajua sisi wengine tuna chembe chembe za unabii, kwa hiyo tukiona mambo yanaendelea vile, unajua tunaona kukaza tu hizi. Na mimi nipo kama bahari mwenyewe, kukaa na uchafu siwezi. Kwa hiyo tu nilivyoona kile kijamaa namna gani kinatoka na kijumbe si nani. Mimi leo imeniuma kweli, afu anakuacha mtoto mrembo kabisa. Leo imeniuma, ndio maana nimeshindwa kukaza mwenyewe.
Tatizo kinachoniuma zaidi, yule kijumbe mimi ni rafiki yangu, kwa nini anifanyia hivi?
Kijumbe, leo nimekuja kufuata hela yangu, ila sitaki kuingia ndani, sawa? Maana ndani nayajua, sijui unanielewa.
Jumbe rafiki yako. Sasa inabidi hapo wewe haki sawa. Yes, katoka na rafiki yako. Na mimi si rafiki yangu. Hebu lipiza kwanza, mbona unachelewa na wewe mlipizie.
Unamaanisha nini kuongea hivi?
Yaani inamaanisha hivi, wewe sikatoka na rafiki yako na mimi wewe rafiki yangu, mimi rafiki yangu damu damu, wewe mkomeshe na wewe. Usifikirie shemeji kitu gani sasa hapo tena? Mbona unakuwa naye kama mtoto 2000 naye rafiki yangu. Mkomeshe na yeye. Hii. Hawajui kulipa kisasi. Mkomeshe na yeye mlipizie. Mimi ndo rafiki yake wa damu. Wewe sikatoka na rafiki yako na rafiki yako. Na wewe toka na rafiki yako. Umlipizie.
Hivi Magimba, unakisikia kweli unachokiongea wewe?
Vipi, mbona kama hivyo umenuna? Na kuona umekuwa kama lambo, sijui unataka kunipiga mingumi, ila poa, hamna noma, nitakuja siku nyingine kufuata hela yangu.
Najisikiaje kuomba mlipizie kisasi haki? Mlipizie.
Sikiliza shemeji. Mimi kuna sehemu naenda. Ila nisubiri hapa hapa, usiende kokote, nisubiri hapa hapa. Lazima mlipizie huyu, sikubali nayo, sio kinyonge kama hivyo. Basi baadaye kidogo.
Sawa, mimi nitakusubiri hapa hapa.
Kweli shukrani ya punda mateke, unanifanya nizeke, nilikufanya kama mtoto weudeke, umenipasua kichwa mawenge. Mapenzi ni hisia, hisia zangu umeziumiza. Hivi unajua jinsi gani umeniumiza?
Atakuwa kaenda wapi mwanamke?
Vipi ndugu yangu?
Ah, gudi vipi mwanangu, mbona unaonekana una furaha afu KIJUMBE kule nimempita hana furaha.
Yaani leo nina mifuraha, sio furaha tu, nina mifuraha. Si unajua ile pisi nilikuwa nafukuzia ile mtoto cheupe yule. Si unamjua yule? Wewe ndo ulikuwa mshenga wangu unajua yule, sio maana unavotikia kama umjue ndo ulikuwa mshenga wangu. Hasa yule mtoto yule yupo geto mwanangu, yaani ninavyokuambia muda yupo geto ananisubiri.
We misondo umepigaje hapo?
Hapo ulipo naona natafuta maduka ya madawa nipate malailoni mwanangu. Si unajua sasa hivi dawa zenyewe zinatoka kwa nusu nusu.
Awe.
Taifa. Ndio hivyo mwanangu, yaani hapa ndo nataka niwahi geto nikajilimbwase nakwambia. Mtoto nyewe tunamuona mtoto rangi ya mtume, naiti rangi ya mtume, rangi ya Mwarabu kama kafanana na shoga yake Sule Mwarabu. Ngoja niondoke. Niache niwahi ndugu yangu, unanichelewesha.
Mchezo anachezesha wanaume, yena wanaume sio wanawake wenzie. Ah, siku ya kupokea wela yako tapokea chumbani. Ah, utamwata kugea.
Vipi, mbona kama una huzuni?
Ah, nimezingua mwanangu.
Kwa nini?
Mke wangu namtafuta, kuna tatizo lilitokea, nyumbani hayupo wala simu yake haipatikani.
Ulimkosea umefumaniwa?
Una sura ya upole, mwenda pole, naanzaje kukuacha? Kila kitu barida, nanivumilia shida, kwenye mwanga, kwenye giza. Si unajua mabebi we, mimi wako sina mwengine, umenifanya niwe mpole. I love you. Unanizuia wewe.